Chifu, aise na swali moja kuhusiana na wagonjwa ambao wamefanyiwa operation hasa za uzazi. Kwanza ni kwa muda gani mgonjwa anategemea kidonda chake kitakuwa tayari kimefunga bila kuleta shida yoyote? Yaani namaanisha kama hakijaleta changamoto yoyote, ni kwa siku ngapi anategemea kidonda kiwe kimefunga kabisa na kuanza kufanya shughuli zake za kawaida?
Mara nyingi inakuwa ni baada ya wiki 6. Kwa hiyo siku ya 7 mpaka siku ya 10 tunatarajia kutoa nyuzi. Baada ya hapo tunatarajia kwamba kidonda kiende taratibu taratibu, kinafunga mpaka tuseme mtu tunasema anatoka 40. Tunatarajia kwamba awe kidonda kimeshafunga vizuri ambapo anaweza kufanya kazi zake pelika ndogo ndogo. Sawa, eh? Lakini miezi 3 kabisa ile ndio unaweza kujikuta kwamba anaweza sasa akaanza kuinua hata vitu vizito vizito kidogo.
Sawa, nashukuru kwa majibu. Na sambamba na hilo, pia ningependa kufahamu ni nini dalili za hatari ambazo mama anaweza akaziona na kukimbia hospitali haraka baada ya kuruhusiwa kwamba kidonda sasa kuna hatua kimefika sasa kimeleta baadhi ya dalili au dalili za mwili wake kwa ujumla, ili kuweza kuwahi ili kusipelekee complications zaidi za kidonda. Ni dalili zipi za hatari ambazo anaweza akaziona na kukimbia hospitali haraka kupata huduma?
Kwa hiyo issue kubwa ni kwamba unapokuwa umeshafanyiwa operation, unapotoka, unapoenda wodini, kwanza unapewa zile dawa za maumivu na vitu kama hivyo. Lakini kinachotokea ni kwamba mfano imefika siku ya 3, tunajua kabisa inawezekana maumivu yako yakawa yanaenda kidogo kidogo yanapungua. Lakini ukiona kwamba labda imefika siku ya 5, siku ya 6, maumivu yanaongezeka, jua kwamba ni vyema sana kuweza kurudi hospitali, kwa sababu tunatarajia kwamba jinsi kidonda kinavyoendelea kupona, maumivu yanapungua. Kwa hiyo ukiona kwamba kidonda kinaanza kuleta maumivu kuliko kawaida au unahisi mithili ya jipu, basi ni vyema ufike hospitali. Lakini ukiacha hiyo, ukiona kwamba kidonda labda kimeanza kutoa maji maji, unatakiwa uwahi hospitali. Au kama ni mtu ambaye unafanya dressing, mtu ambaye anakiangalia kile kidonda, akiona kwamba ngozi yako imekuwa ni nyekundu kuliko kawaida, basi ni vyema sana kwenda hospitali.
Sawa, tunashukuru sana. Sasa swali la mwisho ni kwamba wakina mama wengi huwa wakiruhusiwa kutoka mawodini maternity, mara nyingi huwa wanaenda kuishi na waume wao. Sasa ni wakati gani ambao mama amefanyiwa operation anaruhusiwa kuanza kuingiliana na mume wake? Kwa sababu katika hali ya kawaida tumezoea ni baada ya wiki 6 mtu anaweza kuwa yuko tayari kufanya mapenzi. Sasa kwa hawa waliofanyiwa C-section operation ya kutoa mtoto huwa inakuwaje? Ni muda gani inachukua?
Ukifanyiwa surgery au C-section, muda ambao unaweza kuchukua ili mtu uweze sasa kuanza kushiriki inaweza kachukua muda kama mtu aliyojifungua kawaida, namaanisha kuanzia wiki 6 ukishatoka 40. Lakini kuna watu ambao tunasema kwamba wao wanakuwa wanapata maumivu, wasiwe comfortable kuweza kufanya hilo tendo. Kwa hiyo unajikuta kwamba tunawaambia chukua muda at least hata miezi 3. Baada ya hapo then unaweza kujikuta akaendelea na activity zake kama kawaida.
Okay, sasa naomba niulize swali la nyongeza kabla tujahitimisha. Kuna baadhi ya watu ambao wamefanyiwa operation, lakini pia huko nyumbani kunakuwa kuna baadhi ya mambo huwa yanaendelea kabla ya mama kuja kupata huduma ya kufanyiwa surgery nyingine, na maanisha mimba nyingine ambayo inahitaji surgery. Lakini kabla ya kuja hospitali huwa wanapata kidogo maombi, na kuna dua yetu tunaita Surat Mariam ambayo huwa inasababisha kuongeza uchungu wa mama. Sasa kwa mama ambaye tayari alifanyiwa operation angalau moja au mbili, huwa inakuwa na madhara gani? Inaweza kukaleta shida gani kuongeza contraction akiwa yuko nyumbani? Ningependa pia kufahamu hilo kwa sababu kulingana na mazingira yetu ya kiimani, Surat Mariam tunaitumia sana katika kuongeza uchungu wa kina mama.
Okay. Kwanza swali zuri, lakini usije ukathubutu kama una operation alafu ukasema kwamba unataka kujifungua kawaida, una operation 2 alafu unatumia hayo maji yaliyoombewa. Mimi nashauri fika hospitali, pata ushauri wa daktari, usije ukatumia hayo maji maana utakuja kupoteza kila kitu. Asante.